Story Gift Mwamba. Kisa cha mapenzi, sehemu ya 5. Inaendelea pale ilipoishia. Ikiwa ndiyo kwanza unaungana nasi na bado hujasubscribe YouTube ya Gift Mwamba, fanya hivyo ili usipitwe na mwendelezo wa simulizi hii nzuri ambayo bado kuna mambo makubwa. Mimi ni mtangazaji wako Veronica, nikiwa na mtangazaji mwenzangu Gift Mwamba. Karibu sana. Ugomvi kati ya Johnny na mke wake ulizidi kuwa mkubwa sana. Johnny alizidi kumdharau sana mke wake na kila siku alikuwa akimupa maneno ya kejeli na wakati mwingine alikuwa akimshushia kipigo kila kukicha bila sababu yoyote ya msingi. Siku moja Johnny alimuita mke wake na kumwambia, "Mke wami, hivi wewe mwanamke, nataka nikwambie kitu kimoja, nao unijibu maswali yote nitakayokuuliza. Kwanza, naomba uniambie, toka tumefunga ndoa mimi na wewe umekuwa na msaada gani kwangu?" Mke wa John akajibu hivi, "Mume wangu, nataka kujua nini hasa ya kuniuliza hayo maswali. Pia mume wangu, kiukweli siku hizi umebadilika sana. Sio wewe ambaye nilikuzoea mwanzo, ambaye ulikuwa unanipenda na kunijali. Lakini sasa hivi umekuwa mtu wa kuninyanyasa, kunipiga na kunitolea maneno ya kejeli kuwa sizai, sina faida yoyote kwako. Hivi umesahau kuwa kuzaa ni mpango wa Mungu? Na mara zote nimekuwa nikikwambia twende wote hospitali tukapime, lakini wewe hutaki. Na nikwambie kitu kimoja, mimi nilishafunga safari nikaenda kupima na dokta akaniambia kuwa sina tatizo lolote, na alinishauri nikwambie na wewe uende ukapime ili ijulikane tatizo liko wapi. Lakini wewe mara zote nikikwambia hutaki, unasema uko sawa, mwenye tatizo ni mimi. Ila leo nimechoka na kwambia ukweli, maana nimejaribu kukuvumilia ila uvumilivu wangu umefika mwisho Johnny. Wewe ndiyo mwenye tatizo na sio mimi. Johnny baada ya kuambiwa hivyo alisimama kwa hasira akasema, "Wewe naona unataka kunipanda kichwani. Mimi sina tatizo na muda sio mrefu nakaribia kuitwa baba, na huyo mwanamke atakayenizalia mtoto ndiye atakuwa mke wangu mimi na sio wewe. Kikalagosi usiyezaa. Tena kuanzia sasa hivi naomba utoke ndani ya nyumba yangu, sikutaki kabisa kukuona hapa na ninakuandikia talaka sasa hivi, utoke kwangu." Mke wa John akasema, "Kama wewe ndiye umeamua leo tufikie hapa sawa, yote namwachia Mungu atanijibu. Maana siwezi kulazimisha mimi kuishi na wewe, mwisho wa siku utakuja kuniua bure na wakati nyumbani sijaua." Mke wa John alikuwa akiongea hayo maneno kwa uchungu sana huku machozi yakimtoka. John akasema, "Sitaki kusikia hayo maneno yako ya kinafiki kwangu na usifikirie kama naweza kubadilisha mawazo kwa hivyo vimachozi vyako." John alichukua karatasi na kuandika taraka na kumpatia mke wake na kusema, "Kuanzia sasa hivi mimi sio mume wako, sahau kabisa kama ulikuwa na mume kama mimi." Mke wa John alipokea taraka na kusema, "John, mimi namwamini sana huyu Mungu wangu unayemwabudu kila siku. Najua yote haya yanayotokea kwangu ni Mungu ameruhusu niyapitie, sina budi kuyakabili. Ni kweli nilikupenda sana nikakuheshimu kama mume wangu na sijawahi kukusaliti hata siku moja, lakini haya ndiyo malipo yangu, nashukuru sana." Mke wa John aliingia chumbani na kuchukua mabegi yake na kuondoka, huku John akimsindikiza kwa maneno na kusema, "Wawe nenda, na nilikuwa naona hata kelo kurudi nyumbani kwa ajili yako, bora leo nipate kupumzika." Mke wa John aligeuka na kumtazama tu bila kuongea chochote na kuondoka.
Upande wa pili, kati ya Daudi na mke wake, mapenzi yaliendelea, huku Daudi akizidi kumpenda sana mke wake, na mke wa Daudi alizidi sana kumperekesha mume wake kila kukicha, na Daudi hakuona shida, alifanya kila kitu ambacho alikuwa akiambiwa na mume wake, kwani yeye alikuwa na shauku kubwa sana ya kupata mtoto. Siku moja usiku, Happy alimwambia mume wake kuwa leo sijisikii kulala na wewe kitanda kimoja, naomba ulale sebleni. Daudi akasema, mke wangu, wala usipate shida, mimi nitalala tu sebleni, hakuna shida, najua hiyo ni mimba inayokusumbua wewe, nenda kapumzike, mimi nitalala hapa na nitavumilia yote utakayoniambia. Usiku wa madane, Daudi akiwa amelala sebleni chumbani, Happy alikuwa akiongea na simu na John, na John anamwambia Happy kuwa leo nina habari njema sana kwako.
Sasa mapenzi yetu yamekuwa huru. Ule mwanamke ambaye alikuwa akininyima uhuru na wewe nimeshamtimua na nimempa makavu yake. Happy akasema, kiukweli hata mimi nimeshangaa, kwanza kunipigia simu sasa hivi, kwa hiyo unataka kuniambia umemfukuza? John akasema, nafikiri hilo ndio jibu, nimeshampa na taraka kabisa, na yote nimefanya kwa kuwa nakupenda sana wewe, ndio mwanamke wa ndoto yangu. Usikose kufuatilia episodi ya 6, bado kuna mengi ya kujifunza kupitia simulizi hii nzuri. Wewe kaa kwa kutulia. Ulikuwa nami mtangazaji wako Gift Mwamba, nikiwa na dada.